Anamkiss.
Anapenda
Ni mtoto wake. Ni mtoto wake. Hiyo kimeonyesha kama anamkiss hivyo ni mtoto wake. Acha tuone tu venye itakuwa amemrudisha chini tena. Mshike, shika yeye. Kuja. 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 Mshike umrudishe hapa.
Mbona mnani pressure lakini huyo tayari ni mtu wa best yangu sawa? Sio mimi bibi dadi wangu anaitwa Manu na hayuko Kenya.
Tupe namba ya Manu.
Okay, tupatie namba yake.
Aya na teacher, nimeona text. Teacher wanakuja na
Na mtoto mnataka kumpelekea, huyu mtoto unataka kupelekea teacher ni mtoto mgani?
Na mtoto wake.
I'm your friend. I'm here to help. Niambie ukweli. Naomba tu mtoto wangu.
Mama ina shida.
This, unajua this is a very serious case. Teacher, wewe you are a minor. Umepata mtoto.
Ongeeni na mama.
Do you know you are a minor?
Ongeeni na mama.
Mama, mama, I know.
Sasa do you know this is a police case?
No. Wewe uniachilie nije explain.
Ndakukula kofi acha
Shule yenu?
Shule yetu iko na watoto wengi.
kujisumbua huku.
Mama, unajua shule yetu ni kubwa. Shule yetu ni kubwa. So teacher izijua kama nimeingia ama sijaingia.
Mtoto analia sana. Mama, mtoto analia. Nani? Mwambie tu ampembeleze pembeleze juu sitaki akuje kwa kamera tumalizane na hapa.
Si, shule yetu ni kubwa. Shule yetu ni kubwa. Na teacher is notice kama nimeingia ama sijaingia. Hata si shule moja kwa class yetu.
Sikiza, sikiza, mimi nimesoma.
Mimi sijasoma hujasoma.
Walimu Sikiza, sikiza.
Huyu mwalimu ni class teacher wako?
Walimu hawaangaliangi hivi. Kuna register na huwa inamakiwa kila inakunga ni kila wiki. Kila Monday wanapitia register.
Yaani unanidanganya.
Sio ati kuniambia ati kuna watu wengi hawezi jua. Kama ni class anatumia register.
Four months. 4 months.
4 months alikuwa wapi?
4 months umekuwa wapi wewe?
Na nimekuwa nikilipa fees.
Ongea na mamako, ongea na mamako hapo.
Mama, acha nikwambie ukweli.
4 months umekuwa wapi?
4 months.
Mama, acha basi nikwambie ukweli.
Do you know, Kai, ni mtoto wangu naongea na yeye.
The whole term.
Sasa imagine hadi teacher ananiuliza, uko sure unaishingi na mtoto wako? You can imagine the question they are asking me. Surely as a mother.
Naelewa.
Surely, surely Sheila. Sheila, Sheila.
Sheila, unahurumia mamako.
Niki.
Mamako amesema afanyi kazi, anafanya vibarua, si ndio? Na anafanya vibarua ndio kuja usome umsaidie baadaye.
Hebu
Alafu unafanya hizi vitu.
Nasomanga, na in fact mimi napenda shule.
Unajua ni wazazi wangapi?
Unasoma nini na mwalimu amesema aje wewe ni miezi kama 4 hauonekanangi shule.
Mimi napenda kwenda shule.
Hauonekanangi, unaendanga wapi?
Mpaka akafikiria labda ulipewa transfer ama uliacha shule.
Unakuanga wapi?
Then unasema tunakuanga shule.
Simama hapa useme penye
Unakuanga wapi?
Unaendanga wapi?
Unakuanga wapi wewe?
Unaendanga wapi? Ama tuzingoe hizi pesa.
Unakuanga wapi?
Hizi ndio zinafanya unafanya venye unafanya.
Sheila, unakuanga wapi? Unakuanga wapi?
Kuangalia mtoto wangu.
Mtoto wako wapi? Mtoto wangu unaniachianga, mbona unanidanganya wewe?
Mama, Angalia, ako na nguo ingine huko ndani.
Mbona unanidanganya?
Muangalie.
Uko na nguo?
Kuna nguo ingine huko ndani.
Let me see.
Sina nguo ingine mama.
Na kama ninarua hii nguo kwenda.
Mwangalie, ako na nguo ingine huko ndani. What
Si ndio hii jeans?
Hii huku umevalia.
What is this?
Na kwanza ni mini skirt. Msichana.
Huyu ni goon.
Msichana.
Nimekuza hapa ni uniform haikuangi ngumu.
Eh? Msichana.
Nimeshika nikaona material ngumu hivi. Hii ni material gani? Hii what is this?
Unaenda kunywa ni atia?
Mbona unasumbua mama yako?
Unaenda kunywa ni atia?
Sio shati alitoa baji ya shule. Sisi zinakuanga na baji.
Shule haina nini? Angalia, Shati haina badge.
Haina badge. Haina badge.
Unataka kunionyesha nini? Unajua sana, si ndio?
Mama.
Ah, unajua life kuniliko, si ndio?
Mama, hapana.
4 months hajakanyaga shule huyu. Mzazi
Nafaa kwenda kutafuta pesa ya mtoto wangu. Unashinda umenipatia pressure. Mama, nataka Si unasema unataka kuona Manu.
Nakupea pressure nini? Ehe.
Sasa lazima nifanye kazi mama. Lazima nifanye kazi.
Ufanye kazi ndio nini? Nini nakuitishanga?
Huyo Manu wako ulisema ako Maju. Maju alienda kufanya nini?
Alienda kutafuta pesa.
Kutafuta pesa. Mbona hatumangi ya matumizi yenye inaweza sustain mtoto?
Simu yake iliharibika.
Simu yake iliharibika kama ni babako. Wewe muongeangi na yeye?
Mimi si nimekawia kuongea na yeye.
Aki unanibo.
Auongeangi na yeye?
Juu unanidanganya nikiona.
Mama, unataka
Unajua unaona ni kama hatuelewi kitu inaendelea.
Unaniudhi. Unaniudhi. Unaona demu ana atia? Unaona dena hakiri nini atia? Au unaona tunatoshana, unaona ni kama unajua sana, si ndio?
Sikiza, wewe ulijuaje simu ya Manu ilipotea?
Ulijuaje simu ya Manu ilipotea?
Alinitext na simu ya
Sikiza, wachana na huyu.
Sasa
Sikiza, kuna text za mwalimu ziko hapa. Pigie huyo mwalimu simu.
Hakuna mwalimu.
Hata karibu nisahau.
Na hataki kusema ni chicha mgani.
Kuna teacher hapo na pigie hata karibu nisahau.
Okay.
Aya.
Hiyo teacher ni nickname.
Okay,
Nani?
Haitangwi teacher.
Wacha kutubeba venye unatubeba. TR teacher.
Mwalimu.
Okay, tunataka
Mpaka unamwambia nitaleta huyu mwanafunzi shule. Si umemwambia? Akakwambia usilete mwanafunzi utachoma kila kitu.
Hizo message si zangu.
What teacher ako wapi? We. Oh, sio mwalimu wako.
So mtoto ni wa mwalimu.
Mwalimu mgani? Mtoto si wa mwalimu.
Tumeona evidence.
Na ule bwana yake amesema ni nani?
Amesema bwana yake anaitwa Manu.
Manu.
Hapa hivi amesave TR baby daddy na PR TR baby daddy ni nani?
Kati ya Manu na huyo baby daddy. Nani baba mtoto?
Who is the father of the kid? Who is?
Mbona mnani pressure lakini huyo tayari ni mtu wa best yangu sawa? Sio mimi baby daddy wangu anaitwa Manu na hayuko Kenya. Sawa.
Tupe namba ya Manu.
Okay, tupatie namba yake.
Aya na teacher, nimeona text. Teacher wanakuja na
Na mtoto mnataka kumpelekea, huyu mtoto unataka kupelekea teacher ni mtoto mgani?
Mama best yangu na mtoto wake.
Teacher Anaita mtoto wako.
Beshte yake kwa mtoto wake.
Sauti nimesikia ni yako hadi unasikia mkiongea.
Si yangu, mama, unajui sauti yangu.
Acha kunidanganya.
Mama, hujui sauti yangu.
Sauti yako.
Mama, hujui sauti.
Sijui sauti yako.
Mama, hujui sauti yangu.
Eh?
Kitoo, unajua huyu msichana huyu.
Unajua huyu mtoto, si ndio umeona? Unajifanya janjez.
Huyu mtoto anakuanga kiburi ukiwa naye hivi.
Mira
Najaribu kuambia ukweli.
Kwa sababu sisi tulishindwa hata kumchapa, isikuwe tena ni kesi tumepata mtoto kama hauko.
Mimi nakwambia ukweli.
Tukataka pia kuja tuambie mtoto ni wa Manu ama ni wewe mwalimu. Na kama ni, na mbona unataka kupelekea mtoto kwa ofisi ama kwa class?
Mama nu. Huyo si text zangu.
Hizi ni sauti yako voice note tumetuma.
Si yangu, unajua sauti yangu.
Mimi nimekujua sasa lakini sauti yako nishaishika mpaka hata kwa simu hata kama sijakuwa na wewe for long.
Si yangu. Okay, tuliongea na beshte yangu.
I just want niambie ukweli.
Mama, hiyo sauti umesikia, hiyo sauti ni ya nani?
Mama, sikiza nikwambie.
Niambie ukweli. A to Z.
Mama, basi tuende home ndakwambililia home.
Hatuendi home.
Hapana.
Hata sina hiyo nguvu ya kwenda na yeye home.
Tulikuambia tujue issue iko wapi, tuachane na hiyo story ulikataa.
Mama, tuende na wewe home.
Ongea.
Malizaneni hiyo kesi. Hata
Ongea.
Niambie tu.
mimi nauma na mbavu mama, sitaki kuongea sana.
Hebu niambie tu ukweli.
Mama, tutaenda na wewe home tuongee.
Mimi I'm your friend.
I know.
I'm here to help.
Mama, I know.
Niambie ukweli.
Basi
Naomba tu mtoto wangu.
mama ina shida.
This, unajua this is a very serious case. Teacher, wewe you are a minor.
Susi.
Umepata mtoto.
Ongea. Ongeeni na mama.
Do you know you are a minor?
Ongeeni na mama.
Mama, mama, I know.
Sasa do you know this is a police case?
No.
Hebu niambie nitaanzia wapi?
Mama, najua. Mama,
Hebu you can imagine. Aki sasa hebu niambie.
mama, unielewe tu.
Just tell me nijue nitasaidika wapi. Juu mimi mwenyewe ninashindwa nitaanza aje? Hebu niambie tu ukweli. Hiyo conversation tu nimeona kwa simu.
Mama,
Ni ukweli.
Mama, hakuna kitu nafaa kunini.
Just tell me.
Mama, I know. Hakuna, there's no.
Yes or a no. It's a no.
There's nothing.
Unataka kusema nimeona vitu zangu.
Mom, there's nothing.
Mbona unanidanganya?
Hakuna kitu, mom.
Do you know nikipata niko ni ukweli utakuwa mahali pabaya. Do you know ndawapeleka jela na uwe mwalimu wenu?
Mama, I know.
Sheila, please, ambia mamako ukweli.
Eh?
We sort everything out.
Nataka tu ukweli. I just want to know.
Wacha kujifanya ati hujui tunaendelea and yet we know something is here. Kuna kitu imefichwa hapa.
Nothing. Hakuna kitu imefichwa.
Through your voice call and chats tunajua there's
Aki tafadhali, hakuna kitu
Alafu mi
something here mmeficha.
imefichwa, mom.
ona ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ.
Just tell your mother the truth and then tujue tunasaidiana in this issue.
Ona ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ. Tuanzie hapo, ũkoya mwana ũgathiĩ ũkamũtwara kũrĩa ũramũtwara, ũkwendaga kũmwĩka atĩa?
Mom, sisi ha mtoto wangu, mom.
No nĩkĩ nĩ kwĩrwo ndĩrerwo nĩkĩ wagĩte, nĩkĩ ndakwĩima? Sijai kuonesha hiyo love. Inafika mahali huo mtoto kwanza, sio ni stress iko inakusumbua. Ushaikaa chini ukaniambia uko na shida fulani? Haujawahi niambia, si ndio? Alafu mbona uchukue huyu mtoto? Huyu mtoto hata maziwa shaikosa. Unajua kenye mtoto anakulanga? Haujui. Si mimi ndo nasimamianga huyu mtoto?
Mom, sikiza. Mom, usikie.
Unajuanga namwachanga wapi ukienda shule?
Mom, nataka kwenda. Mimi nataka kwenda.
Hujuangi. Hebu you can imagine.
Mom, nataka naenda shule.
Unaongezea chumvi juu ya kidonda ingine. Na nilikuongelesha.
Mom, nataka.
Ninakuongelesha na kuambia, don't make your life to be like mine. Si nilikwambianga hivyo? Nikakwambia I wish the best for you. But unaenda up kufanya hivi. You can imagine kama ungeonwa.
Mom, naelewa.
Hebu tajia kama wangekuona.
Si, mom, nilikuwa nataka kuacha.
Hebu niambie kama wangekuona ingekuwa story gani saa hii?
Nilikuwa nataka kuachia beshte yangu mtoi, mom. Nilikuwa naachia beshte yangu.
Mbona uachane kwa msituni?
Eh, mbona ukuje na yeye?
Huwezi mpelekea kwake, mbona uache mtoto kwa msituni? Huwezi mpelekea kwake.
Imagine nilikuwa nachelewa kwenda shule.
Aya, makosa ingine.
Kwa msituni wewe huoni kama huku ni place dangerous, kuna wanyama wako wanaweza kula mtoto?
Ah, eh. Urepiwe tena upate mimba ingine.
Aezi.
Aya, makosa ingine, teacher.
Mom, si teacher.
Teacher, ulienda kusoma ama ulienda kutengeneza mapenzi na mwalimu?
Mom, si teacher. Mom, si teacher.
Mwalimu very hata sijui kama ni mgani. Najua teacher wengi huko.
Tunaweza tafuta huyo mwalimu.
Eh, nataka atafutwe.
Hakuna teacher. Hakuna teacher.
Tunaweza tafuta. Mimi na
Hakuna
Nataka teacher aitwe.
prefer tuchukue namba.
Mama, hebu tufanye hivi.
hakuna teacher.
Siko na hiyo simu ya huyu.
Tuchukue ya niko nayo.
Nimekupea.
Yeah.
Chukua.
Hakuna teacher hapo, mom.
Niko nayo.
Chukua.
Mom, nisikize. Mom, hakuna teacher hapo.
Acha kutubeba venye unatubeba. Chukua.
Do you know?
Hakuna teacher.
Siko na nini? Hii simu iko na credit.
Siku za mwizi ni 40.
Na ni wewe ndo unaongea na mwalimu, umuite akuje hapa.
Sahi sahi.
Ukikosa. Ukikosa. Kwanza tuambie venye utamwambia.
Sijililishe. Sai kuona hii machozi.
Utamwambia aje? Tunataka umtrika akuje afike hapa.
What? So hii ndio ulikuwa unafanya yote. Ulikuwa unafanya hapo unajifanya ka innocent. Ukiingia kwa nyumba, mam, tupike nini? Kumbe ulikuwa unafanya hivi.
Kwanza ma aendangi shule huyu.
Kai, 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 kai,
Aendangi shule kweli.
Mama, unalipanga school fees?
kai, kai. Ai, ukijua hadi niko karibu, kuna kitu nimewekesha hapa. Nilipie huu school fees, inafaa inunuliwe nimalize balance. Na hata hao hiyo shule hata yao ni mbaya. Waizi niambie ukweli. Imagine wananilipisha school fees yenye huyu asomangi.
Mom, hakuna teacher hapo.
Mwalimu, wewe unatumianga mwalimu pesa ama unalipanga kwa wewe?
Unatumanga direct wa bank.
Basi sasa ukituma kwa bank hakuna venye mwalimu atajua.
Hakuna.
Kweli.
Okay, there's nothing.
Mwalimu ataona balance imeongezeka kwa shule lakini hawezi jua unalipia huyu ama haulipii huyu.
Labda makosa ya mwalimu ni kuna kipindi ukionanga kama uoni mwanafunzi na labda hauna information hapo ndio naweza sema kama hapo, lakini kuwekelea mwalimu kwa sababu ati ya fees hiyo hapana.
Eh, una confirm kutoka kwa mzazi.
Sasa mbona mnasema teacher?
Lakini
Hakuna teacher. Mtoto Baba mtoto wangu anaitwa Emmanuel. Sawa?
Ako wapi?
Hayuko huku.
Hayuko huku.
Hayuko Kenya.
Aya, TR baby daddy ni nani?
Huyo ni baby daddy wa beshte yangu.
Sasa wewe ndo unamuongeleleanga.
Kwani unadanganya?
Like alikuwa anatumia simu yangu.
Hiyo sauti ni ya nani? Wewe ndo unamuongeleleanga?
Alikuwa anatumia simu yangu.
Alikuwa anatumia simu yako.
Alikuwa anatumia simu yangu.
Mambo tunabebwa ujinga hapa. Nani toa simu? Iko na credit simu yako?
Simu yangu haina credit.
Simu yako na credit, director? Mama, uko na credit kwa simu yako?
Yangu si, mimi sijaweka credit.
Uko na credit kwa simu yako?
Yeah.
Mimi situmiangi credit.
Hata hawezi kupe.
Sasa mnataka nipigie? Ona, mimi najaribu kuexplainia. Baby daddy wangu anaitwa Emmanuel na hayuko. Huyo TR baby daddy ni wa beshte yangu na alikuwa anatumia simu yangu.
Sasa hizo voice note wewe ndio ulikuwa unamuongelea kama rafiki yako, si ndio?
Hakuna mali mimi nimeongea. Mama, umesikia sauti yangu mali?
Hizi voice note sisi sio wajinga.
Mama, umesikia sauti yangu mali?
Tumesikia.
Umesikia sauti yangu? Hakuna anything.
Acha tafute credit tupigie.
Mnapigia nani? Nipe simu yangu twende home.
Lazima tupigie. Hatukupatii simu. Hatuwezi kupatia.
Unipatie simu yangu twende home.
Hatuwezi kupatia. Tulitaka tusolve mapema ukaleta kiburi. Wacha tumalize tujue mpaka huyu mwenye umesema sijui TR baby daddy ama nini.
Aki, like serious. Mimi nataka kwenda home.
Unaenda home kwa nani?
Wapi? Uko na kwako?
Mama, tunaenda home na wewe.
Na nani?
Mama, tunaenda home na wewe.
Na nani?
Tunachukua mtu wetu twende home.
Unajua hata nimechanganyikiwa. Niĩ ndirarigwo nginya ngwĩka.
Mama, mbona uchanganyiki?
Mimi hata ndaanzia wapi?
Mama, unachanganyikiwa nini? Mimi nilikuwa nimekuja nipatie beshte yangu mtoto, afu na situ, afu niende shule. Acha ni ati siendangi shule, kwani yeye hajijui?
Unajua nikipigia huo teacher na nataka nimuone.
Hakuna teacher mgani ma?
It will go far than you expect.
Far wapi sasa?
The more you keep quiet, the more it's getting worse for you.
Hata ikiwezekana wafungwe jela.
Yes.
Okay.
Hakuna anything else.
Wacha nikuambie hivyo msichana. Kuna side hujui hujaiona kutoka kwangu.
How old are you? How old are you?
19.
19.
He.
19 unajiona kabisa umekuwa.
Unajua venye alipata mtoto, alikaa kwanza azae, atulie, apone.
Okay.
Unaona? Nikamwacha sasa, ndio maana angemaliza 19. Sasa nikaona amalize I repeat the same same class.
Okay.
Ndio at least afanye na akuwe na certificate. Aendelee na masomo, asome penye sikuwa.
So saa hii ilifaa akuwe ashatoka shule.
Sasa hii angefaa kuwa tushatoka shule.
Okay, ingekuwa ashamaliza high school. Endelee.
Lakini sasa juu ya hii ujanja yake
So juu ya hiyo period ya kujifungua hapo ukaamua arudie.
arudie.
So hiyo mwaka moja ikuwa wasted.
Mama, acha basi nikwambie kwa kweli kadogo.
Yes.
Acha nikwambie kwa kweli kadogo. Kwa kweli kadogo tu. Sijaenda shule for some time. Ndio maana nienda nikashuka nywele. Nikaenda kushuka nywele.
Ulishuka lini nywele? Unaona already ishabomoka. Sikuwahi ona. Eh?
Mama, nilishuka nywele. Tuendanga jioni. Tuenda tuna dance kwa club. Unaona? Ndio nipate do ma. Kwa nafikiria nikikuja nikwambie mama nimepata pesa natoanga wapi?
So unaenda kujiuza kwa club?
Kudance.
Kudance.
Kudansa aje?
Uko sure?
Mama, nafikiria nikikwambia
Do you know utajiweka kwa moto msichana.
mama, ukisikia nimekuambia nimepata do kiasi, unafikiria natoanga wapi mama?
Oh.
Wote ulizangi zimetoka wapi? So unachukuanga tu. Wewe ulizangi pesa zimetoka wapi?
Mama hapa usimama hapo uelezee mama yako ukiwa umesimama hivyo.
Aya, nataka kujua baba ya mtoto.
Manu.
Manu sawa. Mimi kitu na insist nataka mnitafutie credit. Mimi nataka tupigie huyo TR baby daddy. Huyo ndio mimi nataka tu kuongea.
Tumpigie.
Huyo roho yangu inakatalia hapa hata mseme aje.
Wewe ni bibi daddy wa beshte yangu mama. Sasa wewe roho yako inakudanganya.
Ah ah. Mimi nataka tu kujua pia huyo TR baby daddy.
Unajua I'm losing patience.
Mama, I know.
I'm losing patience.
Mom, relax.
Hakuna mtu ako na credit hapa. Mna record na simu yangu. Hiyo simu yangu iko na credit.
Mom, relax, sawa.
Kuna simu iko na credit hapa.
Mom, nimekwambia ukweli. Natokanga hapa hivi. Ndio maana nenda nikatengeneza vitu. At least mom nikusaidie. Sina kuleteanga do kwa nyumba.
Nataka tupigie huyo teacher. Unajua huyo
Mom, nakuletea.
Sikiza, tunataka uite huyo teacher. Wacha kutubeba hapa.
na simu ya na simu yako.
Muite na simu yako. Chukua simu yako mpigie.
Just do me that favor. Kama unataka nikuamini, nifanyie hiyo favor.
Unatubeba venye unataka hapa. Kama hauna credo tuambie tukutafutie. Naweza kata kamera ndio watafutie credit.
Haraka sana. Sawa.
Mom, mbona unielewi lakini?
Si ati sikuelewi, ni ati unanidanganya. Nimeitwa na watu mwenye hata siwajui.
Sikudanganyi. Sikudanganyi mom, for real.
Nikiambiwa uko hapa.
Mom, sikudanganyi.
Furthermore,
Si nimekuambia kweli. Okay, sawa umeambiwa siendangi shule, hiyo ni ukweli, siendangi. Hata sikai mtu anaendanga shule, nywele si mtu anaenda shule mam. Nenda kutafuta do na kuletea.
Kutafuta do.
Na nikikuletea ulizangi kwa zimetoka.
Mama anakupeanga pesa huyu. Anakupeanga pesa.
Mom, nakupatianga do.
Mimi unanipeanga pesa? Ushainipea pesa?
Mom, nikuleteanga.
Ulinipea pesa ngapi?
Mom, nikuleteanga 50 bob.
Ushainipea pesa mimi?
Mom, nikuleteanga 50 bob.
50 bob. 50 bob.
Mom, nikuleteanga 50 bob.
Are you nuts?
Mam, niko sawa.
Nauliza, ushainipea pesa yako mimi?
Mam, chwani, ukumbuke ile siku
Unaongeza, yaani nani alikufunza hii uongo? Mimi nadanganyanga hivi.
Mtoto anavutanga bangi huyu.
Si ndio nashangaa. Mimi siona kidanganya hivi.
Mam, hii nywele hujui nishuka pesa gani, mam?
Mimi si hii I don't care, hata sitaki kujua. Mimi nataka kujua yenye inanihusu. Unajua yenye inanihusu ni gani? Huyu mtoto nalea.
Unataka kujua
Huyu mtoto wako kwangu niletea.
Anataka kutupa mtoto.
Yes.
Sisi tupa mtoto, natupa aje mtoto?
Huyu mtoto ndo niko na haja na yeye sana.
Natupa aje mtoto wangu?
Wewe nilikutupa kwa choo wewe. Mimi nilikutupa kwa choo wewe.
Tupa mtoto.
Mimi nilikutupa kwa choo. Si nilikuzaa. Ukafika penye umefika. Huyu wako na venye uko na katoto.
Ningetaka kutupa huyu mtoto, ningemtupa akiona mwezi mmoja. Si hapo 9 months
Sasa hii kwa vichaka ulikuwa unaenda kufanya?
Nikwambie tu ukweli.
Ah.
Mama, kitu ya kwanza kenye mimi nimekuja kuona huyu mtoto wako ni mkora. Wacha niseme hata kama ni mtoto.
Mkora.
Kitu ya kwanza alisema mtoto sio wake. Nisikize mama, alisema mtoto sio wake, ni wa sister yake wake. Wewe umesema ndio first born.
Huyu ndio first born wangu, ni mzangi wadogo sana.
Uko na watoto wangapi?
Niko na yeye peke yake.
Aya, uko na huyu peke yake.
Imagine.
Akasema wako sijui wawili, huyu kuna yeye ni mwapili, wewe ni mzee hata hujui mwenye amezaa na mwenye hajazaa na unapenda kumwekelea maneno.
Yeye anadanganyana.
Sasa yeye hapa tena mtoto ni wake. Sawa. Sasa hata mimi nashuku yenye anasema Manu ni uongo. Mtoto baba mtoto ya huyu ni hiyo TR baby daddy.
Mwenye alikuwa apelekewa wapi? Kwa ofisi.
Acha apigiwe. Acha apigiwe simu.
Unapigia nani?
Sikiza, weka namba. Mwambie apigie TR baby daddy. Hiyo ndo mimi najua.
Mpe hiyo simu.
Beba venye una nini?
Hebu mpatie hiyo simu.
Namba pale.
Chukua.
Namba pale.
Chukua simu. Haraka, chukua simu.
Nimwambie nini, Mam, nimwambie nini?
Simama hapa. Tarugama haha. Tusisumbuane na wewe.
Sawa mam. Sawa mam.
Pewa simu. Haraka. Chukua simu.
Tunataka kuona namba yake.
Nimwambie nini?
Nani? Wacha kutuuliza maswali, mwambie venye ilifaa umuite akuje hapa.
Mpatie simu haraka.
Sawa. Mwambie venye ilifaa.
Hii ndio inaongea. Si you think you're big?
No.
Si wewe ni mkubwa.
Pole.
Si wewe ni mkubwa.
Venye ilifaa umuite akuje hapa.
Nitakumbuka hapa nilikubeba hapa. Faster. Chukua simu.
Kai.
Pewa hiyo simu haraka.
Kai.
Hebu fikiria. Hebu fikiria haraka.
Sikiza bro.
Haifinyiki, sijui shida
Itafinyika, itafinyika, itafinyika.
Iko chat zake zinakuanga locked.
Ndio hiyo. Wacha kutubeba ujinga hapa.
Si ni wewe umelock? Kwa nani amelock?
Nani amelock?
Si ni wewe?
Mtoto.
Akiwe. Sa eh.
Acha nikuoneshe.
Aki usipopiga hiyo simu wewe. Mage wako. Aki usipochukua hiyo simu wewe.
Si amesave, namba imeseviwa TR baby daddy. Enda kusearch namba.
Hakuna kitu kai. Hey.
Na kuna tu boyfriend twin kingine kaka hapa kameseviwa jina hili.
Hey, tena boyfriend.
TR baby daddy ndio huyo. Pigia yeye haraka haraka.
Pigia yeye haraka.
Na uchukue simu uongee naye.
Sasa namwambia ni mam mwambie nitamwambia nini?
Hebu mpatieni hiyo simu. Hiyo simu ichukuliwe haraka.
Mam, nitamwambia nini?
Piga.
Faster, faster, faster.
Nitamwambia, nataka nimwambie.
Acha kuniuliza niambia hapo. Unaniuliza mimi? Unaniuliza kenye utasema? Mimi
Nitapiga, Hapana, nitapiga.
nilikuwa. Mimi nilikuwa. Thank you. Kuja usimame hapa. Chukua hii simu. Chukua hiyo simu.
Eh, ndio hiyo. Ndio hiyo. Unapiga na line 1.
Line 1. Nataka uende uenze venye utamconvince akuja hapa. Shika. Nitakupiga kofi. Akishika hiyo simu kama unatuuliza maswali ni
Ongea.
Hello.
Hello.
Ongea.
Pasi mambo.
Poa sana. Ni nani Sheila?
Eh, ni shida.
Yes, niambie.
Ona, si ukuje.
Yes.
Please tulikuwa tupatane.
Unataka tupatane wapi?
Saa hii please. Nilikuwa nimekwambia tupatane. Ukuje saa hizi.
Uko huko?
Eh, saa hizi.
Eh.
Harakisha, ni emergency.
Eh, sasa wewe unataka tukutane ni kuongelea kuhusu nini?
Si aki oye pasi si ukuje tu.
Aya, hapana. Cannot even come.
Why?
Cannot even come.
Why?
Siwezi kuja.
Pasi you were to come and see the kid.
Mimi nilikuambia stori za mtoto sitaki and I don't want even that communication with you and I will cut off.
Sasa sure. Ona basi please, please for the last time.
You remember ukiniambia unaletea mtoto kunitupia class shuleni?
Okay, please. Okay, I won't do that.
Unanitishia?
I won't do that.
Yeah, what was the main cause that I want to me to come there?
Please. Okay, for It's personal.
Which issue? Which personal issue? Is either you tell me or I will not come.
I can discuss it on phone. I can discuss it on phone.
In fact, I'm going to block.
Okay, ni sawa.
I'm going to block you.
You will block me after this. Tafadhali kuja.
Mimi nilikwambia vitu za mimba sitaki, toa mtoto wa maticha, unataka kuniharibia kazi na wewe ulikuwa tu mwanafunzi, we were just playing na wewe hutaki kunisikiza why?
Wewe unaona na risk life yangu ukiniambia nifanye abortion.
Wewe kitu ufanye just based on my words. It's either you stop it ama ni cut that communication and I'm going to block you without no need to communication.
Okay. Okay, unaona sawa, mi sikatai, I will take full responsibility of my kid. Kuja tu basi tupangane and then I will never disturb you again.
And what you do, if you want me to come, try to cover me up.
I will nita cover up. I will cover.
If you cover me up, I'll come. Because if you make it to be open, hiyo ni shida utakuwa umeniletea first of all, you know, and that one you know.
Nita cover up. I've been covering up for the past 8 months.
In fact, we had already agreed with you, mimba ni ya nani? Ya Manu. Na Manu ako wapi?
Ako majuu.
Ako majuu. So hiyo story niondokee kabisa, niotolee. If you are going to cover me up, I'll come.
I will cover you. Hata ni mimi peke yangu niko hapa hivi.
So you are assuring me you are going to cover me up?
I will.
Really?
Mm.
Okay, short period of time I'm coming.
Sawa, nakungojea. Aki usikae.
Sawa, ni kidogo tu nakuja basi.
The same place nilikuwa nimekuambia tupatane.
Ni sawa, I'm coming there.
Usikae.
Yes, like 5 minutes I'll be there.
Umemaliza. Sasa sinaona nimejua ukweli.
Si
Sasa umesikia akisema aje? Mimba ni ya nani?
Simuona nimekupata sasa.
Ya mwalimu. Ati amcover up aseme ni ya Manu alienda majuu, si ndio? Bado tubeba sisi wajinga.
Eh.
So mamu, the best thing you can do, si Manu asi hiyo anaitwa nani? Pasi.
Pasi.
Nimesikia kimuita Pasi.
Pasi.
DR, amemsave TR.
TR. Na yaani ulikuwa unanidanganya.
So
Sasa hizi umeitikia ukweli?
Mom, alikuwa Threat.
Na si umeitikia?
Aliniambia if I dare to speak up you're going to kill me.
Eh.
Mom, na singe.
Umeongea na yeye, si ndio?
But hatujua tuta take how long. So
Amekwambia anakuja saa ngapi?
After 5 minutes.
After 5 minutes.
Tulikuwa tu Tulikuwa tupatane na yeye, nilikuwa na Few minutes.
Kwani hayuko mbali? Few minutes ama 5 minutes? Few minutes.
Whatever. Tulikuwa tupatane na yeye ndio maana nilikuwa nataka kumwachia mtoto.
Mlikuwa mpatana naye hapa? Umwachie mtoto?
Eh, nilikuwa nataka kumwachia.
So ulikuwa umemwambia unakuja kuacha mtoto hapa? Na mbona ulikuwa unadanganya mtoto si wako? Ulikuwa umeambia mamako kila kitu?
Ah.
Mama, unasikia? Alikuwa anatupa mtoto kwa takataka ndo mwalimu akuja amchukue.
Sikumtupa, alikuwa anakuja kuchukuliwa.
Acha kutubeba sisi wajinga na nini.
Singetupa mtoto. Alikuwa anakuja kuchukuliwa.
Sheila, I think venye mambo inaenda sasa inafaa ukuwa unatuambia kweli because tunajua kila kitu inaendelea now.
Tuambie tu ukweli. What happened? Tuambie tu ukweli.
We know.
What happened?
Tumepata kitu ya kwanza, mmesingizia yule mwingine mimba, hata mwalimu mwenyewe ameconfirm kwa simu venye mmeongea naye. So we know everything now.
We know everything now.
Tuambie ukweli.
Tuambie tu ukweli.
Wacha We know everything.
It was like this. Si mwalimu amesema tumesikia. Ati alisema am cover up. Waseme mimba ni ya Manu na Manu ako majuu.
Am cover up. Yeah. So tunajua.
Of which it's a liar. Mimba ni ya mwalimu.
Wacha kushinda umetupeleka huku.
Mwalimu, what do you think? Hata wewe unajua aje maybe mimba ni ya ni huyo mwalimu, huyo mwalimu si mimi nimeona ni sauti ni kama mwalimu tumeongea naye mara ya kwanza.
Mimi nataka kuona teacher. Si hata mimi ndo nimeshtuka.
Ni class teacher.
Nimeona lakini sijataka kuongea.
Wewe umeona kama sauti inafanana ya mwalimu wa kwanza
Kabisa kabisa, ule mwenye alikuwa anasema ati miezi 4 aendangi shule.
Ni class teacher wangu.
Ni class teacher wako.
Sasa umeanza kuongea.
And that's why, sikiza.
Same teacher tumepigia simu.
And that's why hajashughulika kufollow up mtoto alienda wapi.
Alienda wapi?
Because anajua everything.
Venye wewe umemuuliza aje mtoto anakujanga shule, akakwambia aje hata I thought ulimchange shule.
Yeah, because alikuwa anajua.
Yaani mko na plan, mlikuwa mmemake deals, ndio?
Mam, mtoto ananichokesha, mtoto nataka kusoma mam. Mimi nataka kuendelea kusoma, nilikuwa nataka nimwachie mtoto wake, mimi niende shule.
We? We?
So, tungoje mwalimu.
Tungoje mwalimu. And the best thing you can do, si mwalimu amemwambia, usimwambie mwalimu ako na mtoto. Mpee mtoto abebe, si tujifiche mahali tuone watafanya nini. Ama ni kitu mbaya?
Hapana.
Tujifiche mahali, mwalimu aongeleshane na yeye, mam, take your heart.
Ni Lazima tujifiche because
Lazima tuone what is going on. Ama nimeongea vibaya?
Ah, ni kweli lazima tujifiche.
Wacha yeye asimame hapa. Enda weka vitu zako. Enda rudisha vitu zako kwa bag. Rudisha. Rudisha kila kitu. Rudisha kwa bag. Rudisha. Rudisha kila kitu. Rudisha before mwalimu afike. Rudisha kila kitu. Tutapembelezana hapa. Tutapembelezana hapa hata kidogo. Rudisha kila kitu. Rudisha ndani ya bag. Mwalimu alikuwa amejua kwenye mnaenda.
Tulikuwa tupatane tu.
Mama, uko na mic nyingine? Oh, uko nayo. Mlikuwa mpatane tu, si ndio?
Tulikuwa tupatane nimwachie mtoto.
Hebu pack. Na hizi ulibebea wapi?
Paki vitu zako.
Yaani class teacher hata paka vitu zako zote weka hapo ndani vifaa fiki.
Hebu harakisha.
Harakisha. Weka vitu zote zako pale, harakisha. Haya, mletee mtoto wake, mletee. Mletee mtoto. Mletee mtoto, mletee mtoto wake. Amenyamaza. Bali kimchukulia mtoto mletee. Mpe. Beba bag yako mwenye ulikuwa umebeba bag. Uchukue mtoto wako. Chukua bag yako na mtoto wako, chukua. Sisi tunataka tuende tusimame mahali tuone mwalimu akikuja hapa nini atafanya.
Nataka kujua ni muo ticha mgani huyo. Nataka kumjua sana.
Haya, simama hapo. Simama pale. Enda hapo, enda usimama hapo, simama hapo. Songa hapo. Haya, mpe mtoto. They were to meet here. Mpe mtoto wake. Simama hapo. Haya. You follow my rules. You follow my My rules.
Your rules.
Rule number 1. Hautujui, haufanyaje?
Siwajui.
Rule number 2. Hakuna mtu amekuona hapa na haujakuwa na mtu yoyote. Sawa? Nataka uongee na mwalimu. Mwalimu anashughulikianga mtoto. Nataka uongee na mwalimu deal mlikuwa nayo. I'm only going to give you 20 minutes. Ni kweli? Nataka uende uongee na huyo mwalimu. Akifika hapa, we are not here. Nawapea time muongeleshane. Wewe na nani?
Na mwalimu.
Jaribu kutubeba ufala. Any question? Mama, nimefanya suggestion mbaya?
Umefanya vizuri sana. Wacha tuone.
Wacha tuone. My people, nimesema thank you. Wacha mwalimu afike hapa. Tuone nini wataongea. Because huyo mwalimu hata yafaa ashikwe. Yafaa akamatwe vibaya sana. So let's wait. Tuone mwalimu akifika itakuwaje. Simama hapa, tunataka kuja kupata hapa. Simama hapa, akikuja hapa mwambie wewe, akijaribu kuona hii kitu akikuuliza hii ni nini, mwambie ni kitu yako tu mtoto anachezea. Hii kitu iko hapa. Jaribu, niko na moja huko nitasikiza kila kitu naongea hapa. Tujifiche tu mahali. My people, nataka tujifiche.